Ni dhahiri sasa kivumbi cha kuwania kiti cha ugavana wa kaunti ya Siaya kimeanza kutifuliwa baada ya Cornel Rasanga na mgombea mwenza wake Wilson Ouma kufanikiwa kupata vyeti kutoka kwa tume ya kusimamia uchaguzi IEBC kushiriki kwenye uchaguzi huo mdogo unaotarajiwa kufanyika tarehe 17 mwezi ujao.
I have 100% confidence of winning as I predicted you last time. Even if these elections are to be done tomorrow, you can see we are going to win.
Baadaye wawili hao waliandamana maseneta wa Cord Johnston Muthama, James Orengo, Kalembe Ndile na wabunge wengine wa Cord kutoka kaunti hiyo na kuelekea Siaya na Bondo ambako waliwarai watu kuwapigia kura.
When I arrived this morning, I was so happy. As we were passing some of the markets and shopping centers, they were saying, "En mana kaka Makueni." So, which means it's not about winning, it's winning by how many. And I'm confident that we are going to win.
Katika uchaguzi wake uliobatilishwa na Mahakama Kuu ya Kisumu tarehe 23 mwezi uliopita, William Oduol ambaye ni mpinzani wake Rasanga atawania kiti cha ugavana wa kaunti ya Siaya kwa tiketi ya chama cha National Agenda Party of Kenya baada ya kukabidhiwa cheti chake na tume ya IEBC hapo jana.
No amount of showbiz and financial muscle is going to intimidate us. I am confident that the people of Siaya a long time ago made an unequivocal decision that their preferred governor is William Oduol.
Kalembe Ndile wa chama cha Tiptip pia amekabidhiwa cheti cha kumwezesha kuwania kiti cha ubunge Kibwezi Magharibi, akipeperusha bendera ya muungano wa Cord kujaribu kupata kiti hicho alichopoteza kwenye uchaguzi wa tarehe 4 mwezi Machi. Kufikia sasa wale walioidhinishwa na IEBC ni Cornel Rasanga wa ODM na William Oduor wa chama cha NARC-K, huku Elisha Ochieng wa chama cha Federal Party of Kenya akijiondoa kwenye kinyang'anyiro cha kuwania ugavana wa Siaya akisema kuwa hana imani na tume ya IEBC. Pheona Kengah, Citizen Nipashe.